نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na sehemu ya nne ya muhadhara wetu. Tunatarajia kama Allah atatupa tawfik ya kuweza kuhudhurisha kile tulichokiandaa. Tunatarajia kuwa huu utakuwa ndio muhadhara au sehemu ya mwisho wa muhadhara wetu juu ya maudhui hii ya tahdhiru al-anami min afkari sufahai al-ahlami, kuwatahadharisha watu juu ya ufahamu kuhusu ufahamu au dhidi ya kuwatahadharisha watu dhidi ya ufahamu au fikra za wapumbavu wa akili. Sehemu hii ya nne itakuwa inazungumzia ufahamu mbaya au ufahamu wao mbaya makhawarij, yani kuhusu masala ya jihad. Na katika hili tutazungumzia suala la tafjirat, milipuko pamoja na kujilipua na kuwaua Waislamu na wasiokuwa Waislamu na kuteketeza mali. Likawa hili nalo lahesabiwa kuwa ni jihad. Pia tutagusia suala la alkhuruju ala alwulat, kuasi kutoka kuasi watawala, na hili nalo pia linahesabiwa kuwa ni katika jihad.
Kadhalika tazungumzia kuhusiana jihadi ya difaa, jihadi ya ad-difaa, kujitetea, wa daf'u as-sa'il. Kadhalika tazungumzia suala la al-adad fi al-jihad, idadi katika jihadi fi sabilillah, kwa maana ya kwamba hal yajuzu al-inhiyazu au al-firaru, je, itafaa kukimbia katika uwanja wa vita watakapokuwa maadui? Idha kana al-adu, itakapokuwa maadui ni akthar min dhifi au adhaf min akthar min adhaf au min dhifi almuslimin, ni wengi zaidi ya mara mbili ya Waislamu, na ikawa kuna dhanna ya kuangamia Waislamu. Je, itafaa kukimbia katika hali kama hiyo au la? Lakini kabla ya kuliingilia suala hilo, kuna suali ambalo ni muhimu. Man huwa almarji'u fi mas'alati aljihad fi sabilillah, ni nani ambaye atakuwa tunamrejea sisi katika masala ya jihad? Tunatakiwa tuwarejee kina nani ili watupe hukumu kwamba hii ni jihadi au la? Na kwa nini nimeingilia kutoka kulizungumzia suala hilo? Ni kwa sababu Ibrahim Leonard katika hoja alizozitoa kwenye muhadhara wake anasema katika aliyoyasema hakuna, wakati akizungumzia suala la jihadi ya Somalia, anasema hivi, nitayasoma maneno yake na hivi nitakavyoyasoma ndivyo hivi hivyo alivyoyatamka kwa sauti. Sasa kuchunga wakati, sitapenda nisikilizishe, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanachukua wakati mrefu. Katika aliyosema, anasema hakuna mwanawachuoni yoyote wa haki aliyeita Somali ni harbul fitna. Wanawachuoni walio chini ya tawala za kifalme wenye kutoa fatwa za kuwaridhisha wafalme. Anasema la, hakuna mwanawachuoni yoyote wa haki aliyeita Somali ni harbul fitna isipokuwa wanawachuoni walio chini ya tawala za kifalme wenye fatwa za kuwaridhisha wafalme. Wanawachuoni wowote wanaosema Somalia ni harbul fitna kadhabun, yeyote atakayekuwa, kwa sababu huwezi kufananisha harbul fitna iliyotokea katika kipindi cha Ali na Muawiya radhiyallahu anhum ukaja ukafananisha na kitali kinachoendelea Somalia. Kaeni mchukue kwa uzuri, ulizeni wale waliokwenda Somalia walioshikwa na mpaka sasa wako kizuizini, waulizeni Al-Shabaab katika website zao. Hiyo ni harbul fitna.
Hamwezi kukaa mjini tu mmejikalia kalia, mmejikalia kalia tu, mafuta ya mawese, mabrubendi, mmekaa kwenye Darul Kufuru, mnastarehe, mnakuja kuwazungumzia watu ambao wanapigana kitali. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, nyie mwasema harbu fitna. Maneno yake yanahitaji tafsiri au yako wazi? Labda na ihtimali, pengine kakusudia hivi na hivi. Huyu bwana anasema, shika vizuri nukta zake, maana watu wengine wasikiliza au wasoma hawazingatii. Anasema hakuna mwanachuoni yoyote wa haki aliyeita Somalia ni harbul fitna. Hakuna mwanachuoni yote aliyo katika haki anayesema kwamba ile vita inayoendelea Somalia ni harbul fitna. Hakuna mwanachuoni wa haki isipokuwa wanawachuoni walio chini ya watawala za kifalme kwenye kutoa fatwa za kuwaridhisha wafalme. Hapa pana nukta mbili. Mwenyewe anasema hakuna mwanachuoni yoyote wa haki aliyoiita vita ya Somalia ni harbul fitna, hakuna. Sasa kwa sababu ajua kwamba wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa washatoa fatwa na wametoa maelezo ya kutosha kabisa kuhusu suala hilo, asema isipokuwa wanawachuoni waliokuwa chini ya tawala za kifalme. Sasa swali linakuja, ni wanawachuoni wapi ambao hawako chini ya tawala za kifalme ambao wewe waona kwamba ni wanawachuoni wa haki? Ni wanawachuoni wa haki wanaosema maneno haya, wanaosema kwamba Somalia ni jihadi na sio harbul fitna. Ni mwanawachuoni nani katika wanawachuoni wa Kiislamu? Na hii tunampa challenge yeye na wafuasi wake na mashehe zake, watuambie ni nani katika maulama wa ahlus sunna. Kwa hiyo hapa, kwa sababu yeye anawakufurisha anakufurisha dola zote hizo. Kwa hiyo mwanawachuoni akiwa yuko Saudi Arabia, yuko Imarati, yuko Yaman, yuko Sham, yuko Masri, yuko Maghrib, Tunis, Algeria, kama wako wote hao wako, manake kama hakuwa yuko chini ya mfalme, yuko chini ya rais anayepeleka kwa demokrasi. Sasa sijui katika mawazo yake yeye utawala wa kidemokrasi wenye kuongozwa na rais anayechaguliwa na watu na raia au mfalme, kwake yeye aona kwamba upi utawala unaofanana wa Kiislamu. Sijui yeye katika mtazamo wake katika kusoma, sijui anaonaje, na ndio mtazamo wa watu wengi, sijui wao wanaonaje katika hili, lakini yote ni kwa sababu hawajui historia sahihi ya Uislamu. Wana mitazamo na fikra za kishia katika vichwa vyao. Mashia wao wanabatilisha, wacha utawala wa kisultani uliokuja baada ya khilafa rashida. Wao wana ile khilafa rashida yote wanaingoa, wanasema kwamba ni batila. Sasa sisi tunaamini kwamba khilafa rashida iko sahihi, na utawala wa kifalme ulioanza kutoka zama za Muawiya mpaka baada ya hapo pia unakubalika katika sheria ya Uislamu. Falme upo katika Uislamu, na kuna mitume walikuwa ni wafalme, miongoni mwa hao ni Nabiullahi Suleiman na Nabiullahi Daud. Hakusema Allah faatahu Allahu almulka walhikma, hakusema hivyo. Hakusema Allah kuhusu Suleiman kwamba rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ewe Allah nipe mimi ufalme ambao hata upata mwingine yeyote baada yangu. Ni dua aliomba ya Nabiullah Suleiman na Allah akampa ufalme huo.
Mpaka siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkamata yule shetani, alimkamata jini Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini kwake, akampiga kabali, akamkamata kona mle, mpaka akasema nikasikia baridi ya ute wake. Kisha akasema lau kwamba sio ile dua ya ndugu yangu Suleiman, ningemfunga katika sari ya min sawari almasjid. Watoto wa Madina wakaja wakamchezea asubuhi. Lakini Nabiullah Suleiman alishaomba dua kwamba ufalme huu asipewe mwingine yeyote, naye alipewa ufalme mpaka wa kutawala majini. Nabiullah Suleiman alikuwa mfalme. Pia Allah anawakumbusha Bani Israila ya waidh qala Musa liqaumihi ya qaumi in udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Kumbukeni enyi wana wa Israeli, kumbuka Musa alipowaambia jamaa zake, enyi wana wa Israeli, ikumbukeni neema iliyopo juu yenu, enyi jamaa zangu, kumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu alipo wajalia kwenu nyinyi mitume na akawafanya nyinyi kuwa ni wafalme. Sasa usiseme tu kama ufalme ni ukafiri, utawakufurisha manabii walikuwa ni wafalme. Sasa useme tu kwamba kuna ufalme, wafalme utahukumiwa wafalme walivyo. Sasa huyu alikuwa muovu na huyu alikuwa mwema, lakini ufalme kuwepo upo katika Uislamu, upo. Demokrasi haipo katika Uislamu. Hakuna demokrasia kwamba watu wakae alhabil wanabil wamchague kiongozi. Kama kuchaguliwa kiongozi, basi itakuja katika njia ya shura, basi ni wale watu maalum wenye sifa. Kwa ndio utaratibu wa Uislamu. Sasa mtu asije akaleta mawazo ya kirafidha akaanza kutukana mitume na akawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye anapozungumza sasa hapa, anawazungumza watawala, anawasema vibaya, pia vile vile anawazungumza vibaya wanawachuoni. Kwa hiyo alipoona kwamba sisi labda tutasema amesema Ibn Baz, amesema Ibn Uthaymeen, amesema Al-Fauzan, amesema labda mathalan Sheikh Muhammad bin Hadi, amesema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Sasa anataka kufunga mlango kabisa usiingie huko, ndio akasema isipokuwa wanawachuoni walio chini ya tawala za kifalme wenye kutoa fatwa za kuwaridhisha wafalme. Sasa mimi nataka kuulizeni swali. Kwa mfano Sheikh Fauzani akitaka kuzungumzia, akiulizwa kuhusu, tujalie kwamba ameulizwa kuhusu vita vinavyoendelea Somalia, akijibu kwamba ni jihadi au si jihadi, atakuwa amrithisha mfalme kwenye lipi? Kwani wao wanapata maslahi gani kwa Somalia mpaka sasa iwe fatwa yake amridhisha mfalme? Lakini hii ni sampuli ya matusi ya makhawarij dhidi ya wanawachuoni. Sasa anafunga mlango huo watu wasiwaulize wanawachuoni. Anasema wanawachuoni wowote. Sasa kama ikiwa watasema hata hao ambao hawako chini ya wafalme. Angalia mtu anapokwenda hivi kidogo kidogo maneno yake mengine. Sasa pale anasema hivi, narudia tena, hakuna mwanawachuoni yoyote wa haki aliyeita Somalia ni harbu fitna. Moja hiyo anakanusha, isipokuwa anafanya istithna wale wanawachuoni walio chini ya tawala za kifalme ambao wanatoa fatwa za kuwaridhisha wafalme hao tu. Lakini pia arudi tena sasa, kama ikiwa mtawala hayuko chini ya mfalme, akasema mwanawachuoni yoyote, wanawachuoni wowote wanaosema Somalia ni harbu fitna kadhabun, yoyote atakayekuwa. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza sasa, kama haiko chini ya wafalme au iko chini ya yoyote, mwanawachuoni yoyote atakayesema kwamba ile ni harbul fitna, huyo ni muongo, kadhab. Unaona utovu wa adabu huu. Sasa tukishawakuwa tumewazuia wanawachuoni wote dunia hii kwamba yoyote atakayezungumza tofauti na wanavyosema wao, huyo atakuwa ni kadhab. Sasa tumfuate nani tumuulize katika jambo hili?
Na sisi Qur'ani yatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Wa idha jaahum al-amru min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Allah anatuambia katika aya hii, basi itakapokuwa imewajilia wao jambo katika amani, katika hali ya shwari, jambo lolote limekuja katika hali ya kuwa watu wako shwari au katika hali ya hofu, kuna vita, utawaona wao adha'u bihi, wanalitangaza jambo lile haraka haraka na kulitolea fatwa. Allah anasema walau radduhu ila rasul, basi lau wangelirudisha jambo hilo kwa mtume, wakaenda wakamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa mtume yuko hai, walau radduhu ila rasul wa ila alladhi wa ila ulil amri minhum wa ila ulil amri minhum, na kwa wale waliona ilmu, waliona mamlaka kwa wao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelijua jambo hili wale ambao wana uwezo wa kutoa hoja katika hilo, wanawachuoni wangewatolea fatwa katika hilo, wale waliona ilmu na khibra wangeweza kutoa hukumu katika hilo, lakini wao haraka haraka upapia na wakazungumza bila ya ilmu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, lau kama si fadhila za Allah na rehma zake mngelimfuata sheitani isipokuwa kidogo, mmeponea kiduchu. Sasa hawa hawajapona kwa sababu hawakurudi kwa maulama, na wanafunga mlango wa maulama, hata kama watasema wasisikilizwe. Kwa yoyote atakayesema katika wanawachuoni, vyovyote awavyo, popote alipo, akisema kwamba vita vinavyoendelea Somalia ni harbul fitna, Abu Ismaili anasema huyo ni kadhab. Unaona hatari? Angalia Mtume swalla salam anavyosema katika hadithi yake sahihi, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu bighayri ilmin au fasu'ilu faaftau bighayri ilmin fadallu wa adallu. Mtume swalla sallam anasema Allah haiondoshi ilmu hii kwa kuinyakua, ikawa anainyakua kutoka kwenye vifua vya watu. Ataiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanawachuoni, wanawachuoni watakufa, au sasa watu wataingia kuwakinga wanawachuoni wasifanye kazi zao, alafu watu watawafanya viongozi wajinga. Sasa ile nafasi wanawachuoni wataichukua wao, hawa wajinga wataulizwa na watatoa fatwa bila ya ilmu, watapotea na watawapoteza watu. Kwa hiyo Abu Ismaili ataka sisi tuwaulize watu wasiokuwa na ahlia ya ilmu. Ikiwa umefunga mlango huu, tutakwenda kwa nani? Sisi tutakwenda kwa nani? Tutamuuliza nani? Na hii ni dini, tumeambiwa tuwaulize wenye kujua. Wadawau al-ayyi sual. Mtume swalla salam anasema dawa ya ujinga nkuuliza, na kuuliza watakiwa muulize anayejua, asiyejua hafai kuulizwa. Ahlul ilmi ushafunga milango kwamba hao yoyote atakayetoa fatwa, ina maana kwamba tayari mtu kashajiwekea msimamo. Shekhe yoyote atakayezungumza kinyume ninavyofikiria mimi, huyo muongo. Sasa hiyo ni dini tena? Wanauliza swala kuhusu riba yafaa haifai, bei taksiti yafaa haifai, masala ya murabaha katika mabunuki zinazoitwa Islamia, je, ni muamala wa sawasawa au si wa sawasawa? Lakini tayari ushachukua msimamo. Shekhe yoyote atakayesema murabaha haramu, huyo muongo. Sasa wewe unauliza nini wewe? Kwa ndio hawa wakina Ibrahim Leonard, hudathau al-asnani sufahau al-ahlam, yaquluna min qawli khairi al-bariya yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya wala in adraktuhum la aqtulannahum qatla 'ad Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya kuhusu Khawarij. Kwa hiyo amevaa koti la maulama na anawazuia watu wasifike kwa maulama. Kwa hiyo asema kwa sababu anatoa kigezo sasa, kwa nini hauwezi kuwauliza na yote atakayesema kwamba vita vya Somalia ni harbul fitna, huyo ni kadhabu katika wanawachuoni hao ni kadhabun. Asema kwa sababu huwezi kufananisha harbul fitna iliyotokea katika kipindi cha Ali na Muawiya radhiallahu anhum ukaja ukafananisha na kitali kinachoendelea Somalia. Kaeni mchukue kwa uzuri. Sasa anatuelekeza wapi tukachukue elimu. Asema ulizeni wale waliokwenda Somalia, walioshikwa na mpaka sasa wako kizuizini. Sasa tutawauliza vipi? Alafu tuulize hawa waliokwenda walikuwa ni wanawachuoni au ni vijana tu mtaani wametiwa masa wakaamua kwenda? Kwa hiyo mathalan kama tukitaka kuuliza masala kuhusu mambo ya kufuru na shirki, tutasema msiwaulize hawa waliokuwa kwenye miji ya tauhidi, waulizeni hawa wenye matambiko wenyewe kama ile wanaofanya ni shirki au la. Si ndio maana yake? Msiseme kwamba kwenda kwenye makaburi ni shirki, waulizeni wale wenyewe walio kule kwenye makaburi yao. Msiwaulize hao wanaosema kwamba maulidi bid'a, waulizeni wale wenye kuyasoma maulidi na kupiga madufu. Ndio maana maneno haya. Umetoa wapi dini hii wewe kijana? Kwamba sharti aulizwe kama ni makosa au bid'a, aulizwe yule mwenye kuyafanya. Sasa Allah hakuelekeza hivyo, hakusema fasalu alladhina yaf'alun, akasema fasalu ahla dhikri. Hawa wafanya tu lakini hawajui hukumu yake, lakini wenye elimu wajua hukumu. Wapelekeeni sura halisi kwamba kuna hili. Sasa wewe watuambia tuwaulize walioshikwa ambao mpaka sasa hivi wako kizuizini. Kwa hiyo kama wako Shimo la Tewa, sisi tuna Shimo la Tewa tukawaulize kule. Nyinyi makhawariji mwatatiza. Inaonekana dini yetu na yenu ni tofauti. Misingi yetu katika dini na misingi yenu ni tofauti. Si kwa tupinzana, lakini kumbe ni watu wenye dini mbili tofauti. Sisi msimamo wetu, kadhia yoyote inayogusa umma, alqadaya almudlahimma, ni lazima zirejeshwe kwa ahlul ilmi alkibar, wanawachuoni wakubwa watoe fatwa katika hilo. Leo Abu Ismaili asema hao utakaowauliza waongo, waulizeni wale waliokamatwa. Alafu mtu asikiliza atingisha kichwa namna hii. Nasikia? Nasikia kwa maana kwamba amemuingia kweli kweli kwa sababu ya ujinga wake na upumbavu wake. Kwa hiyo tuwaulize wale walioshikwa ambao sasa hivi wako kizuizini. Kwa hiyo mfanye maarifa, mfunge safari mwende Shimo la Tewa kule Mombasa mkawaulize eti ile ni jihadi au sio jihadi. Basi pia itabidi kitu maulidi ya Lamu, twende Lamu tukawaulize ile masharifu kule, hivi haya bid'a au sio bid'a? Sio? Alafu wakishatupa hukumu sisi tuifanyie kazi hukumu ile. Alafu dini iendelee kubaki hivyo hivyo. Kila jambo tuwaulize wale wenye jambo lao. Pombe twende kule kwenye vilabu vya pombe tukawaulize, hivi vipi hii? Haramu halali hii? Tayari mtu kashapiga mbege zake, afu tumuulize sasa. Sasa shehe ajuaje pombe kanywa lini? Yeye atasema tu haramu, lakini hajainywa mpaka ionje. Haya, asema waulizeni Al-Shabaab katika website zao, hiyo ni harbul fitna. Ndio haya ninayozungumza. Kwa hiyo tuwaulize watu maulidi, tuwaulize watu wafanya shirkiyat, tuwaulize wao, haina haja kuuliza tena maulama wa kazi gani? Na hao tayari wenye mambo yao wapo, tuwaulize wenyewe watuambie kwamba hiyo bid'a au si bid'a. Hivi ndivyo ujinga unavyofanya kazi katika akili za watu. Lau kana aljahlu baqaran ladhabahtuhu, lau ungekuwa ujinga ni ng'ombe ningemchinja tukastarehe sisi.
Ikawa ujinga hamna tena, tungemchinjilia mbali basi. Lakini ujinga bwana ni kitu kibaya sana, na hii ni hawa ya nafsi. Haya, anaendelea anasema, hamuwezi kukaa mjini tu mmejikalia kalia, mmejikalia kalia tu, mafuta ya mawese, mabrubendi. Amesema hivyo hivyo, yani kazi yenu nyinyi mnakula mafuta ya mawese, mnakula mablubendi mpaka kwenye mikate, hata kuharamisha. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fi lhayati dunya khalisatan yawma alqiyama. Utakuharamisha bwana vitu hivi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, hebu waambie ni nani aliyeharamisha pambo la Allah aliyolitoa kwa waja wake, watayibati min arrizq, na vyakula vizuri katika riziki, vitu vizuri katika riziki, nani kaviharamisha? Qul hiya lilladhina amanu fi lhayati dunya, waambie hivyo ni kwa wale walioamini hapa duniani, khalisatan yauma alqiyama, na ni vyao tu huko kiyama. Makafiri hawapati, hakuna cha mafuta mawese wala blubendi, hawapati makafiri akhira, watashirikiana waumini hapa duniani. Alafu maneno haya yanikumbusha siku ile Ibn Abbas alipokwenda kufanya mjadala na makhawariji. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alimtuma Ibn Abbas, hebu nenda ukawasimamishie hujja wale watu wanasema kitu gani? Au Ibn Abbas alimuomba ruhusa Ali bin Abi Talib, kitu kama hicho. Ibn Abbas siku ile anatoka anakwenda kwa makhawariji, akavaa vizuri kabisa, kavaa joho safi, akafunga kilema chake kizuri, akaenda zake kwa makhawariji kule. Madha tanqimuna fi Ali, lakini walipomuona tu, la haula wala quwwata illa billah. Angalia mtu anavyopenda dunia huyu, angalia alivyovaa, kwa sababu hawa watu namna walivyo wao ni ibada ibada, na wao si mchezo. Usiku kucha wanakesha kuswali, wanafunga. Ibn Abbas anasimulia, anasema katika nyuso zao kana kwamba kuna goti la ngamia, yani yale zile alama za sijida zimekuwa ni kubwa katika nyuso zao, takashufu waliokuwa nao, nguo wanazozivaa rafu rafu kabisa, hawataki dunia, zuhudi wanasema. Sasa walipomuona Ibn Abbas amekuja na kanzu yake nyeupe, joho lake safi, kapiga kilemba, wakasema angalia watu wa dunia hawa, angalia watu wa dunia hawa. Ibn Abbas akawasomea aya hii hii, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Aya hii akawasomea. Sasa na huyu naye asema hivi, hamwezi kukaa mjini tu mmejikalia kalia tu, mafuta ya mawese, mabrubendi. Sasa kwani kuna uharamu mtu kula mafuta ya mawese na mablubendi kama uwezi uko nao? Mbona kama wavizungumza vitu hivi kwa ihana na kumfanya anayefanya anakula vitu hivi kama vile ni mtu anayependa dunia? Na hii ni katika tayyibatu min arrizqi, tunaelewana? Lakini hii ni moja katika alama za makhawari. Sijui kama yeye hali mafuta ya mawese au mafuta ya pamba, sijui kama hali sato huko Mwanza, sijui kwamba mimi mwenyewe sili sato, nitakula mapanki tu au nitakula maperege tu, kwa sababu hii ni kupenda dunia, na si kweli. Manake pia angekuwa atembea na punda tu kama ndio hivyo, kwa sababu itakuwa kutembea na magari pia kupenda dunia. Lakini alafi amekuja tuelezea kwamba ilikuwa pia alazimisha watu lazima amnunulie gari. Jamani, na mimi ninunulieni kigari changu kwa sababu kamuona Mwarabu fulani aje na gari yake msikitini na apakiza watoto wake, na mimi pia. Sasa si ndio kupenda dunia kwenyewe huko kwenye Darul Kufri? Gari na plate number, na wewe unasema kwenye Darul Kufri pikipiki pia hairuhusiwi kuna plate number. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalama. Anasema mmekaa kwenye Darul Kufri mnastarehe, mnakuja kuwazungumzia watu ambao wanapigana kital, litakuna kalimatullahi hiya alulya, nyinyi mwasema harbu fitna. Sasa mimi siko huko, mimi ni katika sehemu ya kwanza katika maneno haya, nayo ni pale alipokuwa akiporomosha makana ya maulama Katika masala ya qital. Na haya pia aliendelea kusema huko mbeleni kwamba sisi tusiulizwe tena katika jihadi. Kama utakuwa jihadi, basi sisi tukihudhuria tutawekwa huko jikoni, huko tutakuwa kazi yetu kupika na kuosha vyombo. Wale wanaume ndio watakwenda mbele, safu za mbele kwenda kupigana wao sasa, kwa sababu sisi hatuna maarifa yoyote ya kupigana jihadi. Unaelewa? Basi amezungumza maneno mengi ya ujeuri jeuri na maneno ya bangi bangi, lakini mimi nataka nizungumze tena, nieleze tena maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa sababu nilishawahi kuyasoma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Al-Ikhtiyaratu Al-Fiqhiyya ukurasa wa 311 anasema maneno haya yafuatayo. Rejeni katika Al-Ikhtiyaratu Al-Fiqhiyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, pia katika ulama wa salatin anasema alwajibu an yu'tabara fi umuri aljihadi bira'yi ahli ad-din as-sahih alladhina lahum khibratun bima alayhi ahlu ad-dunya duna ahli ad-dunya alladhina yaghlibu alayhim an-nadharu fi dhahiri ad-din fala yu'khadhu bira'yihim wala yu'khadhu bira'i ahli ad-din la khibrata lahum fi ad-dunya. Maneno mazuri kabisa yamesimama mahala pake. Anasemaje Ibn Taymiyyah? Anasema ni wajibu kuzingatia katika jambo la jihadi rai ya watu wa dini walio na dini ya sawasawa, yani ahlul ilmi, watu ambao wana utaalamu, wana uzoefu na khibra kwa yale walionayo watu wa dunia, na sio watu wa dini wa mambo ya kidunia ambao unakuwa ni ghalibu juu yao mtazamo wa dhahiri ya dini. Yani ukitazama mtazamo wao katika mambo ya dini ni dhaifu, hawawezi kufanya istinbat katika mambo ya kiilmu, kwa maana hawawezi kuzichukua zile aya na hadithi wakaziweka mahala pake. Maana yatakikana zile aya na hadithi zivishwe katika mujtamaa na kwa watu katika uhalisia wake, na hilo hawaliwezi wale wenye mtazamo wa kidunia tu. Mtu akawa mathalan injinia tu hawezi kuzitumia aya zilizokuja katika masaili mbalimbali ya dini akaziweka mahala pake, au daktari na wengineo. Wao hawana uwezo huo. Yatakiwa mtu mwenye khibra ya mambo ya dini, na ndiyo itazingatiwa kauli yake. Hali kadhalika wale ambao hawana khibra ya mambo ya kilimwengu, na khibra inakuja kwa kutaamaliana na watu na kuishi na watu na kuletewa sura ya mambo au kuyahudhuria mambo. Na alhamdulillah, maulama wetu wa Kiislamu wana khibra kubwa katika mambo ya dini na mambo ya dunia. Mimi nitakupeni mfano mmoja. Pale Masri, katika maulama waliosimama katika dawa salafia ni shekhe mmoja anaitwa Sheikh Raslan. Raslan, Muhammad Raslan maarufu, ni mtu amesimama katika dawa salafia na kuitetea dawa salafia kwa nguvu zake zote. Muhammad Said Raslan hafidhahu Allah Ta'ala. Wakati Ikhwanul Muslimin wameingia katika mapambano baada ya rais wao walimsimika pale kwa uchaguzi wa demokrasia, hiyo demokrasia halali, wakamchagua Mursi kawa rais katika kupitia chama cha chini ya mrengo wa chama cha Ikhwanul Muslimin. Kwa kuwa wale watu wa Misri na mambo yao na marafiki za daula zile hawajakinai na Uislamu na wala hawajafundishwa Uislamu, wao wenyewe kwa ushawishi wa nchi za kimagharibi wakaamua kumng'oa Muhammad Mursi, wakamng'oa.
Atakatuletea Uislamu. Wanaosema hivi ni Waislamu wakishirikiana na makufara, atakatuletea mambo ya dini dini hapa. Kwa hiyo wakamng'oa mwaka 2012 ndio alipata utawala. Nadhani 2013 ndio aling'olewa au hiyo 12, sikumbuki bidhabt. Sasa baada ya kung'olewa, Ikhwanu Muslimina hawakukubaliana na jambo hili, wakafanya maandamano makubwa. Lakini kabla ya maandamano haya, afwan, kabla ya maandamano haya kulikuwa na maandamano ya kumng'oa Muhammad Husni Mubarak. Lazima ang'oke, ametawala muda mrefu tangu mwaka 80, kwa nini aendelee kutawala? Muhammad Husni Mubarak lazima aondoke, must go. Umeshika mababa, lazim yamshi bitruh, taondoka tu. Wakaenda katika Tahrir Square kafanya maandamano. Sasa Sheikh Muhammad Mursi tangu hapo anawaambia hii ni fitna, tahadharini. Muhammad nani? Muhammad Said Raslan, hii ni fitna, yeye ni dai wa salafi. Wakawa wanampiga vita hao kina Muhammad Hassan, jamaa zake Ali al-Halabi, wakina Usama al-Qusi, si kina nani, wote wakawa wako dhidi yake. Na inasemekana ameonekana Muhammad Hassan akiwa yuko mbele mbele katika hilo, katika maandamano. Jamaa zao wakina jamaa watu wa QSS, sababu jamaa zake Al-Halabi, kina Al-Huwaini, wote wameshajiisha katika mambo hayo. Sheikh Muhammad Said Raslan anasema la, hadha batil, ihdharu hadhihi alfitna. Anawatahadharisha kwamba hii ni fitna, maafa yake itakayotokea Misri ni makubwa. Hutuba zake zote ukisikiliza zile hutuba zake kali, na anazungumza, ni mzungumzaji masha Allah, amepewa kuwa katika uzungumzaji. Nasallallahu an yahfadha. Mtu mzima mzee, shabat liha. Basi katika kupambana na hili, fitna ya pili pia ikaja hiyo, nafsi za watu wengi ziliangamia na mambo yakaharibika, ikawa kuna ikhtilalu lamni, amani imetoweka Masri, hakuna raha, kamata kamata imekuwa kubwa, hakuna madhahiri za dini tena, ni unyama, jeshi limeshika nchi. Sasa hivi juzi juzi akatoa maneno akawaambia watu, anasema hivi: indama kunna naqulu ihdharu alfawda isbiru isbiru. Anawaambia wakati tulipokuwa tukisema sisi tahadharini na fujo, fanyeni subra, fanyeni subra, hatta yastariha barun au yustarahu min fajir au yustaraha min fajirin, ili aweze kupumzika mwema, aishi kwa raha mwema, na pia vile vile watu wasalimike na uovu wa mtu muovu. Asa tulikuwa tukisema hayo, ma kunna na'lamu alghaiba, hatukuwa tukijua ghaibu sisi. Wama kanat min nubua, wala hayo maneno hayakusema kwa sababu ya kutokana na njia ya wahi. Wa innama hiya nususu shar'i wa manhaju salafi wa minhaju nubuwa wa qawlu al-a'imma. Maneno hayo ni kwa sababu ya zile nususu za sharia za kisheria tunazozitumia sisi. Maneno hayo ni kwa sababu ya manhaji ya salaf. Maneno hayo ni kwa sababu ya ile minhaju nubuwa tunayopita sisi. Maneno hayo ni kwa sababu ya maneno ya wanawachuoni. Sisi tumelazimia na njia ya wanawachuoni na njia ya salaf na minhaju nubuwa. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanagota mbali, yeye anazungumza kwa wahi. Sasa tukilazimiana nayo, tutakayozungumza sisi hayana tofauti na yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakutakuwa na tofauti na atakayotokea. Kwa hiyo tulipowaambia tahadharini na fujo, acheni fujo, fanyeni subra, mwacheni huyu mtu kashafika mtu mzima, karibuni atakufa huyu Muhammad Hussein Mubarak ataondoka mwenyewe. Haina haja kufanya fujo, fanyeni subra, isbiru isbiru. Awaambie maneno haya tulipoyazungumza, ma kunna na'lamu al-ghaib, hatukuwa tukijua ghaibu sisi. Wama kanat min nubua, wala hakutokana na utume. Lakini wa innama hiya nususu shar'i, hiyo ni kutokana na maandiko yale ya kisheria, wa manhaju salafi, na kutokana na ile manhaji salafi tunayoifuata sisi. Sasa hebu itazameni Misri, itazameni Misri namna ilivyo. La yastarihu barun Wala yustarahu min fajirin, mwema hapati raha wala tusalimiki na adha ya watu waovu. Maisha yamekuwa ya dhiki katika nchi ya Misri kwa sababu ya watu wachache wasiokuwa na khibra katika mambo ya dini, wakawa wanazungumza kwa niaba ya Waislamu, mashekhe wakawekwa pembeni. Hawa mashekhe hawa watatuchelewesha sisi, watuletea ushekhe hapa. Kwa hiyo watasikilizwa hawa wanaharakati wanaoitwa wanaharakati, kina Ponda kina nani ndio watakaosikilizwa. Historia ya kusoma hamna, lakini azungumza kwa maslahi ya Waislamu, jambo kubwa kabisa. Nini mashekhe wamekaa kimya, mbona hawazungumzi? Lakini si kila swala lazungumzwa, na yanayozungumzwa si kila jambo lazungumzwa unavyotaka wewe. Kuna watu wengine wanasema hata Ponda pia basi wampinga. Kwani hujui kwamba ni manhaji yetu yapinga wote hao? Kwa sababu wanakhalifu manhaju nubuwa, manhaju salafi, na wanawapeleka watu katika njia isiyokuwa sawa sawa, njia wanayokwenda nao kina Abu Ismail, takfiri, khariji, Ibrahim Leonard, ni njia ya fitna. Kwa hiyo hapa nimeona nitoe maelezo ya kutosha, kwa sababu anataka kufunga mlango baina ya shababu na maulama kwa madai ya kwamba sisi tuwaulize watu walioko huko wanaotoka Somalia ambao wamefungwa, wamewekwa kizuizini, ambao wako Shimo la Tewa huko, tukawaulize hao. Narudia tena maneno yake ili mpate kuelewa zaidi. Anasema Ibrahim Leonard, hakuna mwanachuoni yoyote wa haki aliyeita Somalia ni harbul fitna, isipokuwa wanawachuoni walio chini ya utawala za kifalme wenye kutoa fatwa za kuwaridhisha wafalme. Ni kina nani hao? Tutajie wawili watatu ambao wako chini ya tawala za kifalme waliosema hivyo, tutajie. Challenge tumesema tumeitoa hiyo. Na kisha asema tena, na wanawachuoni wowote wanaosema Somalia ni harbul fitna kadhabun, yoyote atakayekuwa. Kwa hiyo wao hawataki kupingwa. Yeyote atakayekuja kusema hivyo, huyo ni muongo, kwa sababu huwezi kufananisha harbul fitna iliyotokea kipindi cha Ali na Muawiya radhiallahu anhum ukaja ukafananisha na kitali kinachoendelea Somalia. Hiyo ndio sababu inampelekea kusema hivyo. Kwa nini tusiweze kufananisha? Mimi nikamwambia kwa nini tusiweze kufananisha na hali ya kuwa imethibiti kwamba wale wanatoa adhana na hawa wanatoa adhana na wote ni Waislamu. Kama wamekuja nguvu nyingine kuunga mkono hawa, masala isti'anatu bil kuffari tumeyafafanua sisi na hajajibu masala haya. Nini hukumu ya Waislamu wa makundi mawili wanaopigana alafu kundi moja likataka msaada wa makufari? Nini hukumu ya hawa wanataka msaada wa makufari? Yani mimi na wewe tupigana, pengine tupigania ardhi, alafu mimi nikaenda katika kikosi, katika kikosi changu kuna makafiri humo, waje wanisaidie kukupiga wewe. Je, mimi na makafiri? Haya ni masala ya kielimu tumefafanua, hajagusa. Lakini kuwa hawa jeshi la serikali na hawa wengine ni Waislamu, hawa wote ni Waislamu, kama vile walivyopigana Muawiya na Ali bin Abi Talib, majeshi yote ni Waislamu. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Hizi ni taifatani min almu'minin. Sasa utasema vipi isifanane? Yafanana. Alafu kuna hoja ameitoa nitaisoma pia, ambayo ni hoja dhaifu kabisa. Kwa hiyo akaendelea kusema, kwa hiyo kaeni mchukue kwa uzuri, ulizeni wale waliokwenda Somalia walioshikwa na mpaka sasa wako kizuizini. Sasa mtu huyu anazungumza na akili. Kwa hiyo tuwaulize ambao mpaka sasa hivi wako kizuizini, wako Shimo la Tewa, tuwaulize, tutawauliza vipi? Kitu kingine, waulizeni Al-Shabaab katika website zao. Na haya ndio matatizo, na tumefahamu kwamba matatizo ya huyu na wenzake yatokea wapi. Masala ya mtu kuwa hajasoma dini akaanza kujifungia katika vyumba vya internet, ima nyumbani kwake au huko barabarani, akaanza kusoma dini yake kwenye ma internet na matovuti mbalimbali. Mtu huyu kuangamia kwake yeye ni kukubwa zaidi kuliko kusalimika. Kwa hiyo haya ndio matatizo yaliyomsibu.
Kwa kuwa dini yake aichukua kwenye ma-internet. Sasa ulizeni shababu huko. Basi katika mambo ya maulidi pia tutakwenda kuuliza Lamu kwamba maulidi kwamba yafaa ni bid'a au sunna. Tutakwenda kuuliza Lamu huko Riyadh. Siku ile ya maulidi tunawauliza, jamani, eti mashehe zetu masharifu, maulidi yafaa au hayafai? Watakachotuambia tukifuate. Na wewe Abu Ismaili pia uwe mbele katika hilo, kama dini inakwenda namna hiyo. Haya, katika sababu walizozitaja katika mambo aliyozungumzia na kupinga kwamba wale si Waislamu, mimi niliposema kwamba ikiwa huku kutolewa adhana na kule kutolewa adhana, sasa wote hawa ni Waislamu, yeye akasema hapana, hata wale kina Musailimatul Kadhabi walikuwa wakitoa adhana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga hivyo hivyo. Mko haya maneno nilikuwa nimeweka alama, mimi napenda nisome kwa mantiki yake sasa. Almuhimu anasema kwamba mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita kina Musailimatul Kadhabi na hali ya kuwa Musailimatul Kadhabi na watu wao pia walikuwa wakitoa adhana. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha hawa kina Madobe na kina Sharifu na wengineo, hatuwezi kuwaacha hawa kwa sababu tu watoa adhana. Kuna watu wangapi bwana watoa adhana? Lakini naam, maneno yake mmeona tu ni Waislamu kwa sababu wametoa adhana. Wangapi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapiga vita na walikuwa wakitoa adhana na wakiswali, na wengine wakadai utume kama Musailimatul Kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kitali, wakapigwa. Leo nyinyi mwawaita waumini. Huu ni ufahamu mbaya, yafaa kusahihishwa. Unaona anavyojiamini. Leo ungekuwa wakati unaturuhusu tungeweka maneno yake mkayasikia, lakini nina uhakika kwamba haya hatujamzulia. Sasa mimi nataka kuulizeni nyinyi mliosoma tarikhi, Musailimatul Kadhabi alikuwa Muislamu, na wakati huo alipodai utume alikuwa akiswali na akiadhini. Sasa mimi namtaka ushahidi tu wa kuonyesha ni mahali gani ambapo walionyesha kwamba Musailimatul Kadhabi alikuwa akitoa adhana, na pamoja na hivyo kutoa adhana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga vita. Lakini sasa haya ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Alafu ni lini Musailimatul Kadhabi alianza kupigwa vita? Na katika ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kwa nini amzulie uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya, hakutosheka na hilo. Jambo jingine alilofanya ili kuhalalisha kwamba ile ni harbul fitna, akadai kwamba wale ni makufari. Anasema Harbu fitna ya Muawiya na Ali umekuja kuifananisha na Al-Shabaab leo, na wewe unaona kwamba Al-Shabaab wanapigana na waumini. Kwa hiyo Al-Shabaab ni waumini alhamdulillah, kwa sababu wana saifu, wana quwwa na wahukumiwi na sheria yoyote ya kikafiri. Yeye anasema ya kikafir. Hao ni waumini, na ndio lengo lao, na ndio lengo mtu kufikia daraja la waumini. Hawezi kuhukumiwa na sheria ya taghit, atakuwa katika mamlaka yake na anajitawala biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama unawazungumzia kikundi cha masufi ambao wewe pia wayapinga wayakataa masufi. Leo masufi wamekuwa ni waumini kwenu damaji, masufi wamekuwa ni waumini kwa Kasim Mafuta na wenzake. Umeona? Kwa hiyo hapa anakuja kidogo kidogo kwenye takfiri tena, anasema hivi, mnataka kufananisha hiyo harbu fitna zama za Muawiya na Ali na hii inayopiganwa leo huko Somalia? Wale upande kule walishababu wanahukumiwa kwa sheria ya Allah, alafu wanakuwa wana saifu, hawahukumiwi na sheria yote kikafiri. Wanapigana na nani? Wanapigana na masufi, masufi ambao nyinyi pia mlikuwa mnasema mnawapinga. Naam, sisi tunawapinga, lakini hatujasema makafiri, ni Waislamu, na ndio maana tunaswali nyuma yao, tuamiliana nao katika baadhi ya mambo ya dini, na wengi tukiitakidi kwamba wafanya haya jahalan, pamoja na ihtikaki zinazokwenda kwa muda mrefu na kusimamisha hujja, tunaona wengine wafanikiwa wakarudi katika usawa. Kwa hiyo tunatarajia kwa wao khair, na njia itakayowasaidia tunaona kwamba ni njia ya ilmu, na wala hatuwaiti makafiri. Sisi hatuwakufurishi eti mtu asoma maulidi kwa sababu kusoma maulidi wakawa kafiri. Hapana, hatusemi hivyo. Tunasema yale wanayofanya ni makosa na si sawa na ni bid'a, lakini tuwazingatie ni Waislamu. Hiyo ndio itikadi yetu, lakini tupigana nao kwamba tuwaue kwa sababu ni makafiri. Hiyo ni itikadi ya makhawariji. Sasa usije ukasema kwamba masufi leo wamekuwa ni waumini kwenu damaji. Kwanza damaji sisi hatuhusu nini? Hiyo damaji ya Yahya al-Hajuri sisi hatuhusu nini? Damaji yetu ilituhusu sisi ishaondoka, ile ya Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi. Sasa kama wazungumzia Yahya al-Hajuri na pia daula yake wallat, sasa ajisemee pia, inaonekana hii dunia pia haijui inapokwenda. Sasa mimi baada ya pale nikazungumza nikasema, kwa sababu ya ripoti zinazokuja ni kwamba vita vikishasimama, hawa wanaadhini na hawa wanaadhini, kwa kimiwa swala huku na kule kukawa kuna kimiwa, basi hiyo itakuwa ni harbul fitna, kwa sababu Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Yeye akasema masufi sisi hatuwaiti waumini, bali itikadi zao ni za kishirikina, na ndio hao wanapigana na Al-Shabaab. Sasa mimi nashangaa kuna masufi pia washabikia hilo, mtu kwenye maulidi lakini pia ashabikia kina Abu Ismail. Wenzenu wanawakufurisha hawa, wanaitakidi kwamba nyinyi makufar. Na isitoshe pia Al-Shabaab wanapigana murtadina wa Somalia walio chini ya tawala za demokrasia. Jambo hili hamtaki kuliainisha vizuri, kufahamika kwa watu. Kaendelea mpaka kafikia yale ambayo nilitangulia kuyasoma hapo nyuma. Kuna anasema Al-Shabaab wanaondoa ukafiri Somalia. Leo kuna habari hizo, habari za kuokota okota, huzipati live kwa sababu mashehe zako wamekukataza kuangalia TV. Acha kuangalia, lakini usiwasemee uongo watu, usiwasemee uongo watu mambo ambayo huna elimu nayo. Unaona, kwa sababu yani kwamba yeye sasa hizo habari asipata kwenye TV. Sasa mimi nataka kumuuliza huyu anaangalia channel gani inayozungumza habari hizo za Shababu? Hapa ndipo Marbatul Faras, waangalia channel gani katika hizo television? Au kuna channel ya Al-Shabaab? Hebu niambieni, kuna channel ya Al-Shabaab? Kwa hiyo ina maana kwamba habari zake huyu anaziokota kwa makafiri, sio kama wanavyosema nyinyi habari zenu kutoka kwa kufari. Haya, niambie ni channel gani ambayo wewe wachukua habari za kweli kabisa? Tuambie.
Sababu sisi tumekataza tusiangalie TV na hatuziangalie. Sasa wewe waangalia channel gani? CNN sio? Ya Waislamu wenzako. Sasa ni watu wanajiropokea tu maneno ili mradi mtu ameshajifungia chumbani kwenye kitanda chake amekaa, ameshakula ugali wake na sato, ajisemea tu maneno ya kipuuzi puuzi. Kisha anaendelea sema huna elimu nayo, kwa sababu kwa hakika Allah amekataza, na wewe ni shahidi kwa nafsi yako ya kwamba haifai mtu kuzungumza masaili hana elimu nayo. Naam, na ndio maana sisi tunakukemea hapo, usizungumze masala ambayo huna elimu nayo. Muhadhara hiyo ilipoanza mpaka hapo ilipofika, tunakugonga wewe kwa sababu wazungumza maneno bila ya ilmu. Aya wazikosea, hadithi wazivunja vunja, wasema uongo kuwazulia maulama, wazungumza bila ya ilmu. Masaili ya kitali kwako ni mazito, fahamu yako ni ndogo. Khabithun, wahitaji msaada wa mujahid kukalisha chini na kukwambia vita inayoendelea sio vita ya fitna. Hii ni kitalu fi sabilillah, watu wanapigana ili maneno ya Allah yawe juu, anasema hivyo. Sasa hizi ndio yale niliwaambia juzi kwamba kuna maneno ya bangi mtayasikia, ndio haya sasa. Sinasema kwamba katika maneno yake ukisikiliza kuna harufu za bangi, ndio hizi sasa. Sababu mtu asema wala hatoi hoja, atukana tu, asema tu. Tutakuweka chini tukusomeshe watu wa kitali. Wewe ulipigana kitali lini? Ulipigana wapi? Nchi gani? Vita vya Kagera, sio? Mtukula huko ndio ulikwenda kupigana. Hawa tuambie ulipigana wapi? Kwamba ulikwenda kwenye kitali, kwenye maraka, sasa wewe unaweza kupigana. Kwa hiyo una khibra, ulipigana wapi? Hili ni swali tutamuuliza yeye na wenzake wenye kumsupport. Au ile kuweka kwenye clips zako kati ya sauti za vifaru tu, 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 mitutu ya yalia pale, basi ndio jihadi tayari, sio? Kisha nasema vita ya fitna, huu ni ufahamu mbaya umefanisha baina ya Darul Islam na Darul Kufr. Mpaka sasa Al-Shabab wako na imaratu islamia na wilayatu islamia. Kuna sehemu ambazo wamekisha wazitoa ziko zinahukumiwa kwa sheria ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanaenda kwenye wilayatul islamia, wanaona juhudi zinazofanywa. Haya, mbona wewe huja kwenda sasa? Au watu waambie ulikwenda ukarudi, sasa unafuata nini? Umesahau nini? Chumvi? Umesahau nini huku? Na kama huja kwenda wasubiri nini? Kwamba watu waende wajionee. Kwa hiyo mwenda chungulie, muangalie, tafu marudi huko, si mchezo. Warudi wafuata nini huku? Mbona wafanya vitu kama dini, mfanya kama vichekesho vichekesho hivi. Haya, kisha asema ama hawa waliokuwepo na akina Sheikh Sharif na huyu rais wa Somalia, hawa ni dhidi ya kitabu cha Allah, hawa ni hukamul murtaddun. Sikia habari hizo, takfiri sasa ya wazi ameanza. Hawa ni murtaddun, kwa ni makufar. Muhukamu waliotoka katika Uislamu wameritadi, hawahukumu raia kwa kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao ni demokratiyun, ambao sisi tunasema katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa demokratiyun humul kuffaru asliya la ahad naqulu lahu annahu muslim. Kiarabu cha ovyo ovyo kabisa. La naqulu li ahadi annahu muslim, la naqulu la ahad naqulu, nasema la ahad naqulu lahu annahu muslim. Kwa hiyo Ali hakupigana na Muawiya kwa sababu Muawiya alikuwa demokrati, wala Muawiya hakupigana na Ali kwa sababu Ali alikuwa demokrati. Na masuala haya sisi hatuyazungumzi, twayaacha kwa sababu kuyazungumza pia ni fitna. Ayaacha kwa sababu hayawezi. Sio kama ni fitna, fitna ya vipi? Si ubainishe sasa. Haya masala Ali na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba huwezi kuyazungumza kwa sababu ni fitna. Kama tutayazungumza tutatoa nafasi kwa marafidha na watazungumza kwa dhulma na kuwakufurisha maswahaba kama walivyowakufurisha Muawiya, sio kujisemea tu. Basi aropoka tu, abwabwaja tu, ajisemea tu. Watu walijisemea masaili na hali ya kuwa Allah hajawafahamisha ukweli wa masaili hayo. Ndio wewe sasa wazungumza masaili ambayo Allah tabaraka wa taala hajakupa ufahamu nayo.
Na hayo yaliyopita huko nyuma ni ushahidi wa kutosha juu ya hilo. Mwogopeni Allah na mrudi kwenye msimamo sahihi, mfanye dawa salafia jihadia. Hii ndiyo manhaji yetu. Hakuna dawa salafia jihadia, hiyo ni dawa ya takfir, dawa ya makhawarij, kilabu nar, kilabu nar, kilabu nar, ndio dawa yenu. Hakuna dawa salafia jihadia takfiri, kuwakufurisha hukamu muslimin. Na hawa watu salafia tudamajia mara nyingi wanapoizungumzia jihadi dafi, kuna vitu Allah hajawafahamisha. Inaonekana jihadi dafi kwa watu wa Bosnia, Shishan, Pakistan na Afghanistan, jihadi difai ipo, lakini kwa nini waiseme jihadi ya Somalia? Limadha yakuluna hadha? Basi yaropoka tu. Alhamdulillah, katika masala ya vita vya Bosnia, Chechnya, Pakistan huko au Afghanistan, wanawachuoni walitoa fatwa wakazungumza wazi. Hao mnaoita wanawachuoni wa salatini wamezungumza wazi kutokana na mazingira yalivyo na mambo yalivyokwenda, habari zilipofika, wakatoa fatwa kwamba hii ni jihadi ya difaa, Waislamu wajitetee. Kwa wao ni faradhu aini, na kwa ndugu zao walikuwa jirani ni faradhu kifaya. Hayo wameyazungumza wanawachuoni. Lakini je, hiyo wasemaje wanawachuoni? Sasa sisi tunakwenda pamoja na wanawachuoni, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, nyinyi mwenda kwa ufahamu wenu, ndio maana tunatofautiana katika hilo. Haya, asema pia mimi nilipozungumza na sisi hatuhesabu vitendo vya nguvu vinavyofanywa na vya kulipua, kuharibu, kuziteka ndege na kuwaua wasio na hatia kuwa hiyo ndiyo njia ya kutengeneza. Sisi hatuoni kwamba hiyo ni jihadi. Naam, na hivi ndivyo wanavyozungumza wanawachuoni, hiyo sio jihadi. Watu wanapofanya milipuko, wakaenda wakalipua mahali fulani, wakaua watu, wakachoma nyumba za watu, wakachoma magari, ile haitwi jihadi, ule ni uharibifu, na wenye kufanya vile kwenye makosa. Na tuna fatawa za wanawachuoni katika hilo. Sheikh Al-Albani ana fatwa hiyo, Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz na wengineo maulama wakubwa wanazungumza kwamba mambo yale ni uharibifu na athari yake inarudi kwa Waislamu wanyonge. Nimetoa mfano mimi, labda leo kama hapa Tanga itokee kwamba la qaddar Allah, Allah sikadirie hivyo, kwamba kuna kanisa fulani limelipuliwa, sio? Wewe unaona kizaazaa chake kitarudi kwa nani? Kwa Waislamu, hasa wenye madhahiri za sunna. Watakamatwa, vyuo vyao vitafungwa, misikiti yao itafatwafatwa. Kama zile kuna harakati za kulingania dini na kusomesha watu ilmu zitazuiwa. Kwa nini? Kwa sababu mpumbavu mmoja tu kaamua kufanya vitendo hivyo ambavyo havina maslahi yote na Uislamu. Alafu wale wanaowachomea kama kuna kuchoma kasino, kuna kuchoma msikiti, serikali na jumuiya mbalimbali, kwa sababu wana insurance wengine wajatengeneza kitu kizuri zaidi kuliko kile ulichokichoma. Na nyinyi huku mwapigwa break tayari, mshatiwa pingu, hamuendelee tena mbele. Sasa hayo ni kwa maslahi ya Uislamu au kwa maslahi ya makafiri? Kwa maslahi ya makafiri. Ni kuupiga vita Uislamu kwa jina la Uislamu. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba hayo ni katika jihadi. Sasa yeye asemaje? Wala haipasi watu hawa kuwasikiliza kwa mambo haya ya kitali, wataupoteza umma na wataufanya umma ukae katika madhaifu. Bali hakika ni kwamba ndugu zangu katika imani, Al-Shabaab, harakatu shabab al-jihadia Somalia, wako katika haki na ni mujahiduna fi sabilillah. Wallahu nahsabuhum wallahu hasibu, wallahu hasibu. Na wale wanaouawa wakiwa katika kikundi cha Al-Shabaab wanakufa shuhada, na Allah amewajalia wawe ni minashuhada. Al-Shabaab wanapigana na vikundi vya kisufi, Ahmad Madobe, hawa ni masufi, na wengine wakiwa katika hiyo jihadi wanaoita wao huweka anashidi za akina Abdul Qadir Jailani. Haya ndio masaili yaliyopo ndani ya Somalia. Na pia Al-Shabaab wanapigana akina Sheikh Sharif Murtadi ambaye alikuwa katika kikundi cha Al-Shabaab mpaka wakafungua mahakama za Kiislamu. Watu wa Damaja hawayajui haya.
ila wachache kabisa wenye kuelewa kitu gani kinaendelea Somalia. Alhamdulillah, sisi tunafahamu haya kabla wewe huja kuja silimu. Watu wa Damaji hawayajui haya ila wachache kabisa wenye kuelewa kitu gani kinaendelea Somalia. Kwa hiyo shababu anataka kumrejesha Sheikh Sharifu arejee katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa wa da'watu Salafiyyah aljihadia, na hii ndio salama kwao. Kwa hiyo ikhwa wanapigania dini ya Allah, na ni makosa bali ni madhambi kubwa kufananisha harbul fitna baina ya Muawiya na Ali radhiallahu anhum ukaifananisha na Al-Shabaab Somalia. Kaendelee basi, yeye abwabwaja tu hivi. Haya, naendelea kusoma maneno yake ambayo yote hayana faida. Kisha anasema qulu lahum kadhabuna wala nusaddiqun wala nusaddiqun, wote ni waongo, wala haipasi sisi kuwasadikisha. Na kusema hivyo walivyosema ni sahihi, ni sahihi na uongo wao, na kusema hivyo walivyosema ni sahihi na uongo wao unaonekana wazi, yani si sahihi na uongo wao unaonekana wazi. Kiasi kinachotumika ni fasiqun, asema kuna kiasi kinaitwa kiasi fasiqun. Haifai mtu kuzungumza katika dini jambo ambalo huna elimu nalo. Katika elimu ya usul fiqh kuna kitu kinaitwa qiyas. Kama qiyas hakikwenda sawa sawa, unasema qiyasun fasid, na kama qiyas kimekwenda sawa sawa, unasema ni mu'tabar na ni salih, qiyasun mu'tabar. Sasa yeye anasema qiyasun fasiqun, sababu asikia sikia. Sasa ile fasidun yeye hajaipata vizuri, kasikia kwamba mfasiqun. Tena akasema khabitha, kiasi fasiqun khabitha, sio kiasi kilichokuwa sahihi. Aya yapelekwa sehemu yake ni si yake. Wamejifananisha na Mayahudi katika kubadilisha maneno na kuyatoa sehemu yake. Nadhani yeye ndio sifa hii iko nayo kama tulivyoona, kujifananisha na Mayahudi. Maana kusema inna Allaha kana alaykum raqiba, sema rakiba, raqiba, sema rakiba, kama Mayahudi. Haya, leo Al-Shabaab wanafanya difai, wameingiliwa na watu kutoka Sierra Leone, wameingia na msalaba, Biblia, wataka kupeleka unaswara. Wapo makufari wa Ethiopia wanaingia ndani ya Somalia, wapo wa Kenya, wapo wa Burundi, Waganda wameingia ndani ya Somalia. Harbul fitna ya namna gani hii, ndugu zangu katika imani? Ufahamu mdogo huo. Maelezo tushatoa katika hilo. Kumbe inawezekana kafiri akashirikiana na murtadi wakaingia kupiga Waislamu, ni harbul fitna. Basi duniani kote hakuna harbu, ni fitna fitna, kwa sababu makafiri wanashirikiana na murtadun. Allah wanusuru al-Shabab, na biidhnillahi karimu ardhi ya Somalia itakuwa tohara. Acheni maneno ya kina Qasim, si maneno ya kielimu, ni maneno ya batila, maneno batilan, maneno yenye matamaa, maneno yenye kuwapataidi makufar na kuwadhalilisha Waislamu. Hayo ndio maneno yake Ibrahim Leonard. Sina haja kutoa taaliki katika maneno yake kwa sababu maelezo niliyotoa yametosheleza. Kama kutakuwa kuna jingine ambalo limetatiza katika maneno yake haya, basi nitaweka swali. Haya, swala jingine ni suala la kukimbia sasa katika vita. Mimi katika muhadhara niliyoifanya nikasema hivi kuhusu masala ya kundi Waislamu wanapokuwa wamezidiwa zaidi ya mara mbili, makufari wako mara tatu, wingi wao mara nne, mara tano na kuendelea, Waislamu wako wachache. Nikasema Waislamu wanaruhusiwa kukimbia, kuondoka katika uwanja wa vita, na hili lina asli, lina maelezo kwenye Qur'an na Sunna. Sikuzungumza kutoka kwenye kichwa changu tu. Aya zaelekeza hivyo na hadithi na vitendo vya masahaba na kauli za wanawachuoni wa Kiislamu. Nikasema yani wewe unaruhusiwa ukivamiwa na majambazi nyumbani kwako, ukiwa unaweza kupambana nao basi pambana nao kama uwezo upo. Kwa hiyo sijasema kwamba lazima uwe na bunduki, lazima uwe na panga, hata kama una bisibisi, lakini waweza kupambana naye, pambana naye. Ndio Uislamu huo. Haya ni maelezo nimeyatoa, na yeye akayanukuu maelezo haya akayaweka katika CD yake kwamba Muislamu unapokuwa umevamiwa na majambazi nyumbani kwako, ukiwa una uwezo wa kupambana nao, basi pambana nao. Kama huna uwezo wa kupambana nao na una mlango wako wa uwani unaweza kufungua, ukaufungua wewe na mke wako na watoto wako mkatoka, basi kimbieni, tokeni mkimbie. Huo ndio msimamo wetu katika jihadi hii, pia inaitwa jihadi ya difai. Sasa yasemaje? Wallahi thumma wallahi wabillahi thumma wallahi wabillahi watallahi thumma watallahi la yajuzu insirafun, haijuzu kukimbia katika uwanja wa vita. Haya ni katika mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu. Unaona? Nasema haya ni katika mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu, hata kama ni wadogo mmetawakali kwa Allah, angalieni baraka za Allah na yale aliyowaahidini katika uwanja wa vita. Zimekuja aya nyingi ndugu zangu katika imani, mpaka Allah ameelezea, anasema qam, akasema hivi qam min fi'atin qalilatin ghalabatin fi'atan kathiratan fi'atan kathiratan biidhnillah, akatia tanwini katika fi'li madhi ghalabatin. Kuna idhini ya Allah, haijalishi kuwa wadogo kwa udogo wenu katika vita ya Badri. Waislamu walikuwa wachache na Allah akajalia wakashinda. Walikuwa wanaingia mara tatu ya jeshi la washirikina wa Makka, lakini hawakukimbia vita na walishinda biidhnillah. Sasa haya ni matatizo kutokufahamu historia, kutokufahamu Qur'ani, aya hii imeteremka lini na haya yametokea lini, eh? Waislamu hawakukimbia katika Badri kwa sababu aya hii ilikuwa haijateremka, haijanasakhiwa. Allah alikuwa hajaifuta aya hii bado. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaandikia Waislamu wapambane vyovyote watakavyokuwa. Hii itakuwa ni aya ya 66 katika suratul Anfal. Aya 66 katika suratu Al-Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aya 65 imeanza, ya ayuha nabiyu harridhil mu'minina ala alqital, ewe nabii wahimize waislamu kupigana. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, wakiwepo miongoni mwenu nyinyi watu 20 wenye kusubiri watawazidi, watawashinda watu 200. Wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun, na ikiwa miongoni mwenu nyinyi mko watu 100 mtawashinda watu 1000 katika wale ambao wamekufuru, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa mmoja kwa watu 10, 20 kwa 200, 100 kwa 1000. Yani jeshi la makafiri likija watu zaidi ya watu 10 kila mmoja, kama Waislamu wako 100 wao wako 1000, wanatakiwa wasimame, wasubiri, wapigane, wasiondoke. Kisha Allah anasema baada ya hapo sasa mambo yalipokuwa namna hiyo, ikawa mambo ni magumu, anasema alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa Allah amekufanyeni takhfifu nyinyi, wa alima anna fikum dha'fa, na amejua Allah kwamba kwenu nyinyi kuna udhaifu. Fa in yakum minkum mi'atun sabira, wakipatikana miongoni mwenu nyinyi watu 100 wenye kusubiri, yaghlibu mi'atain, watawashinda watu 200. Kwa hiyo 100 kwa 200, kwa maana kwamba mmoja kwa wawili. Wa in yakum minkum alfun, wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn biidhnillah wallahu ma'as sabirin, na wakiwepo miongoni mwenu nyinyi watu 1000 watawashinda 2000 kwa idhini ya Allah, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Sura hii au aya hii ilikuja baadaye, si wakati wa Badri. Na wakati wa Badri watu hawakukusudia vita, na makafiri walikuwa ni mara tatu ya Waislamu na zaidi kidogo. Kwa hiyo walilazimika kubaki kwa sababu ruhusa ya kukimbia ilikuwa haijakuja. Lakini ukisoma historia hiyo hiyo katika vita vya Mu'ta, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa ujemedari au ukamanda wa jeshi nani? Abdullah bin Rawaha alimpa Jaafar bin Abi Talib, kisha la kwanza alianza Zaid bin Haritha, akasema Zaidi akiuawa basi achukue Jaafar, Jaafar akiuawa amiri wenu au kamanda wenu atakuwa Abdullah bin Rawaha. Sasa siku hiyo Mtume صلى الله عليه wasallam amekaa, akawa anawaambia yan'a anil mu'minin, anawatangazia vifo vya Waislamu wanaouawa kwamba sasa amechukua bendera Zaid bin Harith wastushhid, ameuawa shahidi, na bendera imechukuliwa na Jaafar. Mara asema Jaafar naye ameuawa, anasema hivi kwa machozi yanamtoka Mtume صلى الله عليه wasallam, Jaafar naye ameuawa, bendera imechukuliwa na Abdullah ibn Rawaha, naye Abdullah ibn Rawaha ameshauawa, bendera amechukua saifu min suyufi llahi Khalid ibn al-Walid, wafataha Allahu alayhi, akasema hivyo. Bendera alipochukua Khalid ibn al-Walid, Allah akaleta ushindi kwake. Vipi alifanya? Khalid ibn al-Walid aligeuza lile jeshi moja kwa moja, akalileta katika mtindo mwingine, ile sura ikawa imebadilika ya jeshi. Alipolichanganya lile jeshi, makufari wakaona kwamba hili ni jeshi jingine limekuja, ikawa wanajigeuza wale, huku wanakimbia, wanarudi nyuma, wanakimbia, wanakimbia, wakafanya hiasi, wakakimbia hivyo hivyo, wanatoka wale walipata hofu, wakaona tukisogea itakuwa jeshi jingine limekuja lile, wana nguvu wale. Waislamu wakakimbia, wakakimbia mpaka wakafika Madina. Waislamu walikimbia katika vita vya Mu'ta, mnanielewa? Kwa sababu inasemekana kwamba jeshi la makafiri lilikuwa ni zaidi ya watu 100,000, Waislamu ulikuwa ni takriban watu elfu kadhaa. Kwa jeshi lilikuwa ni kubwa adhafu, na lau wangelibaki maangamivu kwa Waislamu ingekuwa ni makubwa. Kwa hiyo wakaamua wakimbie, waondoke. Khalid bin al-Walid alitumia mbinu hiyo. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen anasema katika kitabu chake Al-Qawl al-Mufid, juzuu ya kwanza, yani Al-Qawl al-Mufid fi sharh kitab at-Tauhid, anasema hivi katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 377, fa in kana ala al-jayshi dararun wa dhahabat ta'ifatun kabiratun ila hadhihi as-sariyya bihaythu tuhinu quwwata al-jayshi wa tuksiruhu amama al-aduw فإنه لا يجوز لأن الضرر هنا متحقق وإنقاذ السرية غير متحقق فلا يجوز لأن المقصود إظهار دين الله وفي هذا إذلال لدين الله إلا إذا كان الكفار أكثر من مثلي المسلمين فيجوز الفرار حينئذ لقوله تعالى الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله. أو كان عندهم عدة لا يمكن للمسلمين مقاومتها كالطائرات إذا لم يكن عند المسلمين من الصواريخ ما يدفعها، فإذا علم أن الصمود يستلزم الهلاك والقضاء على المسلمين فلا يجوز لهم أن يبقوا، لأن مقتضى ذلك أنهم يغررون بأنفسهم. Maneno ya wanachuoni hawayataki wao. Sasa msikilize Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kama kweli yeye ni katika ahli sunna, kama kweli yeye salaf. Sikiliza Ibn Uthaymeen anavyosema na aya namna ilivyokuja. Anasema itakapokuwa jeshi la Waislamu, ukiwa kuna madhara katika jeshi na kundi kubwa likawa limekwenda katika saria kiasi ambacho kutadhoofisha nguvu ya jeshi na kuvunja nguvu ya adui, haitafaa ni kuondoka kundi la watu, kwa sababu madhara yatakuwa yamethibiti na kuokoa saria ni jambo ambalo halijathibiti. Kwa hiyo haitajuzu, kwa sababu makusudio ni kudhihirisha dini ya Allah, na katika hili kuna kudhalilisha dini ya Allah, isipokuwa itakapokuwa makufari ni wengi zaidi ya mara mbili ya Waislamu. Yani haifai watu kukimbia vitani kiasi ambacho nguvu za Waislamu zitadhoofika. Lakini anasema isipokuwa itakapokuwa nguvu ya makufari ni zaidi ya mara mbili yao, zaidi ya mara mbili ya Waislamu. Fayajuzu alfiraru hina idhin, itafaa kukimbia wakati huo. Sasa kwa ujinga wake anasema ina maana tutakwenda vitani, tutaanza kuhesabu. Subirini kwanza tuhesabu 1 2, sisi tuko 10, vita wenyewe mko 1000, basi tutaki vita, tutakimbia. Yeye ndivyo alivyoelewa kwa ufahamu wake kwamba watu watakao wataanza kuhesabiana kwanza kama timu ya mpira vile. Mko ngapi huko? Tuko 11. Wangapi huko? Tumepungua. Labda yeye afikiria hivyo. Yaani ni ufahamu mdogo kama mdudu chungu. Sasa huwezi kusemea dini ikiwa fahamu yako ni ndogo, maarifa yako ni madogo. Sasa Ibn Uthaymeen anasema itafaa kukimbia katika wakati huo ikiwa makufari wako mara mbili ya Waislamu, kwa kauli yake Taala aliposema hivi sasa Allah amekufanyeni takhfifu na anajua kwenu nyinyi kuna udhaifu. Angalia sasa Allah tabaraka wa taala aliposema, hakusema kwamba hata kama mkiwa dhaifu nitawatia nguvu, bakini hapo hapo. Akawapa ruhusa kwamba anajua kwenu nyinyi kuna udhaifu, kwa hiyo mkiwepo nyinyi watu 100 mtawashinda 200, zaidi ya hapo mnaweza kukimbia. Na wakiwepo kwenu nyinyi 1000 watawashinda 2000, wakiwa zaidi ya hapo wakawa 3000, 5000, mnaweza kukimbia. Au kana indahum, anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen baada ya kutaja aya, au kana indahum udda la yumkinu lilmuslimina muqawamatuha, au wakawa wao wana maandalizi ambayo Waislamu hawawezi kukabiliana nayo. La yumkinu muqawamatuha, yani lilmuslimin, hawawezi Waislamu kukabiliana nao, kuweza kuelekeana na nguvu hiyo, wale wana maandalizi mazito. Anasema Sheikh katika wakati wa sasa, katairati, kama vile makufari kuwa wao wana ndege za kivita. Idha lam yakun inda almuslimina min alsawarikh ma yadfa'uha, itakapokuwa Waislamu sasa hawana makombora, mizinga ya kuzitungua ndege hizo. Ndege zinapiga na sisi hatuna mizinga kuitungua, kimbieni, ndio maana yake. Faidha ulima anna as-sumuda yastalzimu alhalaka walqadaa ala almuslimin, itakapokuwa inafahamika kwamba kuendelea kususua mbele yao na kukazana mbele yao kutalazimu kuwaangamiza Waislamu na kuwamaliza, fala yajuzu lahum an yabqu, haifai kwa wao kubakia, lianna muqtadha dhalika annahum yugharriruna bianfusihim, kwa sababu muktadha wa hilo ni kuwa wao kuziingiza katika hadaa nafsi zao. Unaona maneno ya wanawachuoni namna yalivyo. Yeye asema hamna, wewe endelea tu. Sasa sisi tutakusikiliza wewe. Al-Imamu Al-Kasani mwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu Badai'u Sanai katika vitabu vikubwa vya madhehebu ya Hanafiya. Katika vitabu Umda kuna Al-Mabsut na kuna hiyo Badai'u Sanai. Alhamdulillah ziko katika madhhabu ya Hanafia, ni kitabu kikubwa Badai'u Sanai ya Imamu Al-Kasani. Katika juzuu ya 7 ukurasa wa 98 anasema idha jaahum jam'un min al-mushrikina ma la taqata lahum bihi wakhafuhum an yaqtuluhum fala ba'sa an yanhazu ila ba'dhi amsari al-muslimin. Al-Imam Al-Kasani anasema watakapokuwa wapiganaji wamejiliwa na kundi la washirikina, hawana uwezo wa kukabiliana nao, wakaogopa kuuawa wao, hapana vibaya kukimbia. Abu Ismail asemaje? Msikimbie, hakuna, bakini hapo hapo, msio waoga, kwa sababu tumefanya mazoezi ya mbio. Kwa hiyo haya maelezo yakaendelea mpaka mwisho wake. Katika Imamu Al-Kasani, imamu wa zamani, si katika maimamu wa sasa. Imamu Nawawi naye anasema katika kitabu chake Rawdatu Talibin, juzuu ya 10 kurasa wa 274, idha iltaqa, qala aljumhur, wamesema jumhur ulama, idha iltaqa as-saffani falahu halan, zitakapokutana safu mbili kuna hali mbili. Ahaduhuma alla yazida adadu al-kuffari ala dhifi adadi almuslimin, moja yao ni kutokuzidi idadi ya makufari maradufu ya idadi ya Waislamu. Bal kanu mithla almuslimin au aqal, bali watakapokuwa ni mara mbili ya Waislamu au ni wachache kuliko hivyo. Fatahrumu alhazimatu walinsiraf illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, itakuwa ni haramu hapo kukimbia ila kwa yule ambaye anataka kufanya mbinu za kivita au kutaka kujiunga na kundi jingine. Hadha alladhi dhakarnahu min tahrimi alhazima illa limutaharrifin au mutahayiz huwa fi hali alqudra. Hili tunalolitaja katika kutaja uharamu wa kukimbia ila kwa mutaharrifi au mutahayiz, hili ni katika hali ya uwezo. Ama man ajaz au man ajiz, ajaza yajiz, illa man ajaza bimaradhin wa nahwi, ila ama atakayeshindwa kwa sababu ya ugonjwa au jambo jingine, au lam yabqa ma'ahu silahun, au akawa hakubakiwa na silaha, falahu linsirafu bikulli hali, anakuwa ni jaizi kwake yeye kuondoka kwa hali yoyote. Wayustahabu an yuwalliya mutaharrifan au mutahayizan, fa in amkanahu arramyu bil ahjar fahal taqumu maqama silah wajhani asahuhuma taqum. Akaendelea kutaja kwamba ikiwa atakiwa ameondoka kwa sababu silaha labda imemuishia, na wakati wa ramu, je, kuna mawe, aendelee kutumia mawe na itakuwa mawe imekaa nafasi ya silaha au hapana? Asema kuna wajihi mbili za wanawachuoni. Kadhalika sema waman mata farasuhu wa huwa la yaqdiru ala alqitali rajilan falahu linsiraf, na yule ambaye farasi wake amekufa na yeye hawezi kupigana kwa kutembea kwa miguu, basi ni jaizi kwake yeye kuondoka. Waman ghalaba ala dhannihi annahu in thabata qutil hal lahu linsiraf wajhan as-sahihu al-man'u, na yule ambaye itakuwa dhana yake ina nguvu kwamba akiendelea kukaa pale atauawa, je, aondoke? Kuna njia mbili, kuna wanasema ndio, wengine wanasema hapana, lakini sahihi ni kuzuiliwa kuondoka. Kwa hiyo mpaka wanawachuoni wanazungumzia mathalan kwenda jivitani, ikawa silaha yako wewe haifanyi kazi na hakuna nyingine, waambiwa kimbia. Pengine risasi zimeisha, hakuna risasi nyingine, huwezi kutumia gobole tu hivi ukasema utandika kama magongo, na watu wana silaha za moto, waruhusiwa uondoke. Haya anazungumza Imam Nawawi rahimahullah ta'ala katika Rawdatu Talibin. Sasa sijui sisi turudie kwa nani, tuchukue maneno dini yetu ichukue kwa nani? Na kadhalika hadithi kama imetaja Imam al-Bukhari nambari 4652 katika sahihi yake kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema lamma nazalat in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 fakutiba alayhim alla yafirra ahad wahidun min 10, ikawa imefaradhishwa kwa wao kwamba mtu asikimbie mtu mmoja kwa watu 10. Faqala Sufyan ghaira marra alla yafirra 20 min 200, thumma nazalat alana khaffafa Allahu ankum alaya fakataba alla yafirra 100 min 200. Kwa hiyo hii ikawa hapo mwanzo ilipoteremka aya hiyo ilikawa mtu mmoja anatakiwa apambane na watu 10 asikimbie. Ilipoteremka aya hii ikawa sasa ni ruhusa, mtu mmoja mwisho watu wawili, zaidi ya hapo mbio. Kisha akatoa hadithi ubwana akasema man qutila duna malihi fahuwa shahid. Tutakubali kwamba man qutila duna malihi fahuwa shahidun, hakuna anayekataa, lakini wakati utakapokuwa makufar wako wengi zaidi kuliko Waislamu, je, kuna ruhusa ya kukimbia? Aljawabu naam. Na ndiyo maana tuwaona nyinyi mwakimbia kwenye maandamano, mwakimbia na sehemu mbalimbali mwakimbia, si ndio mwachukua ruhusa hii? Nataka nitoe malizie na kisa kimoja sasa. Baada ya kutokea mauaji ya pale Masjidi Musa, Allah warehemu na wasamehe wale waliokufa katika vijana wa Kiislamu na azihifadhi damu za Waislamu. Tunajua watu wengi wamepatwa na yale kwa sababu ya kutokujua nani Waislamu. Wengine wamekwenda pale kwa sababu tayari ilikuwa ni wakati wa chakula, watu wengi wakajaa msikitini, watu walikuwa hawajui wengine, kwa hiyo watu wengine wakafa wakauawa pale msikitini. Allah wasamehe makosa yao. Na tunaumia kusikia damu za Waislamu zinamwagwa bure tu, si katika mambo ambayo ya kufurahisha. Lakini baada ya tukio lile, kuna ukhti mmoja akawa anasimulia, anasema namna zile silaha risasi zinavyokuwa zinavyopigwa mule ndani, tear gas zinavyoingia na moshi, ikawa watu hawaonani, na zinapigwa risasi mule ndani za moto, watu wengine wanaanguka wanakufa.
Kuna wakati mmoja anasimulia na amerekodiwa na imerushwa watu kwa njia za WhatsApp wako nazo. Sasa anaelezea kwamba kuna kijana mmoja ikawa wao wataka kutoka lakini hawawezi, wakaambiwa na maiti zile tutakuzichukua hapo waziache. Sasa kuna mmoja akasema lakini kuna huyu yuko mzima, yuko hai. Unaelewa? Yule kuna askari mmoja akamwambia chukua hiyo peleka hospitali. Yule dada anasimulia sema tukambeba sisi, kuna watu tukapata upenyo wa kutoka pale kwa kumbeba yule mmoja kwamba tumpeleka hospitali. Likatoka genge la watu pale, umembeba mtu mmoja. Sasa tulifika hapo mbele tukambwaga, tukakimbia sote. Hakuna aliyempeleka hospitali yule. Sasa mimi nawauliza, hii si jihadi? Na nyinyi mnasema kwenye jihadi hakuna kukimbia, mbona mwakimbia? Sasa mafuata fatwa ya nani nyinyi? Kina Abu Ismaili, au haya hujayasikia? Mafuata fatwa ya nani? Kwenye maandamano mwakimbia. Huko masala pambana na makufari wakija mwakimbia. Vipi? Mbona tusikiwe mpaka dakika ya mwisho, tone la mwisho kwamba mmepambana mpaka dakika ya mwisho, sasa hakuna mtu kabakia, ima zao ima zenu. Mbona tusikii hilo? Mwatutishia sisi tu na watu wengine wanyonge wanyonge, tutakupiga hilo tutakuwa. Sasa mbona kule mwakimbia? Sasa haya tunayosema sisi mkasema ni uongo, mkawa mwakadhibisha. Haya mnayokadhibisha, haya tunayosema sisi ni yapi, na mnayofanya nyinyi ya kukimbia ni yapi? Kwa kweli kuna mambo mengi ya kuzungumza katika kubatilisha uongo na upotofu wa vijana hawa, lakini wakati ndio umekwenda na hauturuhusu katika hilo. Lakini mengi katika haya tuliyozungumza ndio mambo muhimu ambayo wao wameyadanda, na walillahi alhamdu tumeyajibu, tumetolea ufafanuzi. Kwa hiyo tutaufupisha muhadhara wetu sisi, lakini na kuna mengi, acha hilo. Kuna moja katika mazungumzo anasema, kisha kuna jambo lingine nalo ni Muislamu kujifunza mazoezi ni fardhu aini kwa ajili ya kumnusuru anayedhulumu, ila wale wenye udhuru wa kisheria kama vipofu, walemavu, wenye upungufu wa viungo, ili awe mwepesi na akili yake itasafishika. Lakini ukifuata kauli za kina Kasim Mafuta, itafika wakati saa 1 magharibi ukiwa Magomeni Dar es Salaam, wale vibaka walevi wa koken wavuta bangi, mmoja tu atakuja kukushinda. Kivipi sasa kushinda? Ha? Kwa lipi? Kwa maana kwamba sisi tunasema haifai kuchukua mazoezi au vipi? Au tayari ushavuliwa kanzu na wewe mwenzetu? Maana mimi haije kutokea hivyo. Na wala tunusuru na hilo. Atakuja kukuvulisha kanzu, utasema tuliambiwa na Kasim hii ni namna pia ya kujihami. Kwa hiyo unakimbia, simu umenyang'anywa, kikofia chako umenyang'anywa, unakimbia. Huu ni udhalili, ndio twaukataa. Wakija na visu mapanga, pigana na ukate mkono, wakuue, ukifa wewe ni shahidi. Mbona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, man kutila duna mali fa huwa shahid. Akazungumza maneno mengi kijeuri jeuri. Akasema akija wewe tumia chochote tu, uji wa mtoto mwagie. Sasa wakati wa saa 8 za usiku uji wa mtoto kutoka wapi? Kisha asema ukimwambia hapa nazungumzia wazee wa Kidigo Tanga, asema kwa hiyo tuanze kufundisha vijana wetu mazoezi ya kukimbia, ujasiri, hizi safari za kutembea kwa mguu hapa waache, sio haisi daladala. Yaani safari hapa na pale upanda haisi, mara daladala, sio hivi na hivi. Nasema watu waache mambo hayo. Hata wazee wa Kidigo Tanga waweza kukwea nazi. Unaona jihadi hiyo. Leo vijana wanaoandaliwa na Kasim, ukimwambia akwee nazi akakuangushie nazi hawezi. Kwa sababu gani? Kaandaliwa kimchere mchere, kaandaliwa kimaulidi maulidi. Hivi hivi ninavyozungumza, si kama namzulia.
Kwa hiyo ukiambiwa kapande mnazi, maana ile kupanda mnazi ile ni alama kwamba wewe uweze jihadi. Sasa wewe Abu Ismail unaweza kupanda mnazi? Eh? Sasa katika jihadi na kupanda mnazi vyahusiana nini? Maana Mtume wa sallam amehimiza watu wajifundishe shabaha, wajifundishe kuogelea, kukimbia na farasi. Hii masala ya kukwea minazi, katika jihadi kuna mashindano ya kupanda minazi. Haya mnayoona ni maneno ya bangi. Haya. Haya. Sasa wallahi thumma wallahi nushhidu Allahu, Kiarabu cha uongo uongo. Vifo vya wanaowatukana mujahid kama hawakutubia hakuna tofauti baina yao na wanyama. Kwani binadamu anapokufa kifo chake kina tofauti na mnyama? Binadamu yeyote yule kifo chake kina tofauti na mnyama. Kwani mnyama afa vipi na binadamu afa vipi? Kwani kufa vipi? Ha? Kwamba ati wale ambao wapinga jihadi vifo vyao, yani wale wanaosema kwamba hiyo mnafanya nyinyi si jihadi, maana hawapingi jihadi. Mtu anayepinga jihadi anakuwa ni murtad. Sasa asema wale wanaopinga jihadi vifo vyao vinakuwa havina tofauti na wanyama, yani kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa. Katika lipi sasa? Wajihu shaba uko wapi? Na kufa ni kufa. Mtu anazingatiwa amali yake. Kama mnyama utasema labda mnyama amekufa vibaya, atakwenda kuadhibiwa. Mnyama hana madhambi, amekufa dhalili. Dhalili ipi? Sasa mimi sijajua huo wajihu shaba anataka kuuleta wafanana na vipi, yani ataka kuzungumzia kitu gani? Sasa kisha anaendelea, anamalizia katika manake ndio ukurasa wa mwisho. Na mazoezi madogo kwa Muislamu ikiwa silaha zipatikani, basi ni kukimbia, jogging, kupunguza haya mafuta. Mazoezi yanatakiwa watu wafanye kukimbia. Watu wamekaa Saudia miaka mitatu minne, kuku, mafuta, maini. Sasa wanakuja huku na mishahara ya kupewa, basi vitambi vimeanza kutuna. Maana maneno haya mtu yote anaweza kuyazungumza, sio lazima uvute bangi, kwamba eti lazima umevuta bangi miaka mingi na umeweka rasta basi uweza kutukana maneno haya. Mtu yote anaweza kuzungumza. Ha? Kwa hiyo kama kweli kama kuna watu wamekuja kutoka Saudia na vitambi, lakini si kuna watu wengine wako humu humu hawaja kwenda Saudia na vitambi. Ha? Au tuanze kuhesabiana kama kuna watu wamekwenda huko Saudia kwa sababu ya neema, na kweli ni neema. Kuna neema, ni nchi tajiri, si fukara, kula si tatizo. Wewe kuku unaokula kwa hamu, wenzako wafanya kama papa. Akisikia kuku la kitu gani bwana? Ana mboga za hamu, si kuku. Ukichana, ukitoa ngozi ukimpa paka, na hii nawaambia wallahi kwa ukweli, paka ukimpa ngozi ile ya kuku hali kule Saudia. Sisi tunaona alikuwa ukija ukimpa ngozi hivi akanusa ondoka. Utampaje ngozi ya ule kuku mchune ile ngozi yake? Utampaje ngozi? Ataka nyama. Haya paka wa huku mpe uone. Eti wale wewe wambakishaji kichwa lina kitu paka. Hali mpe nyama kama unavyokula wewe nyama. Eh? Sasa kama ikiwa mtu amekwenda huko akarudi na kitambi ni yeye. Lakini pia watu wapo humu hawaja kwenda Saudia, wako humu humu wana vitambi. Sasa kama ni kosa, na kweli haipendezi watu ikawa wewe kijana alafu uko namna hiyo sasa. Na alhamdulillah sisi tumeepukana na mambo kama hayo, vitambi vya ovyo ovyo hatuna, tumefahamu. Lakini hao watu wa jamaa zako wa jihadi, hata wewe shekhe wako ukimtafuta utakuta na kitambi, amekufa akiwa na kitambi. Na mzungumza wazi, Aboud Rogo amekufa na kitambi.
Mimi shamjua. Na haja kwenda Saudia kwa humu, je, kwenda Saudia ingekuwaje? Sasa haya maneno ya kibangi bangi. Sasa sio lazima uvute bangi unaweza kuzungumza maneno haya. Nasema wanakupewa mishahara, alhamdulillah. Haya mambo ya mishahara hayapo. Hakuna mtu anayepewa mshahara kutoka Saudia. Kama wewe wapewa basi wewe. Kama wewe wapewa pesa za Alshababu wewe. Na kama mazoezi ni kwa sababu ya kupunguza pressure, usifanye mazoezi kwa sababu ya kupunguza pressure, fanya kwa ajili ya Allah. Asiokuwa radhi na jihadi kuzungumza jinsi mtu anavyojisikia kike kike na kulemba sauti kwa watu wale wanaomsikiliza. Haya pia ni maneno ya bangi, zile harufu za bangi ndio hizi. Kwa sababu Abu Ismail alikuwa ni mtu wa rasta na alikuwa ni mvuta bangi. Alipoacha kuvuta bangi ndio akaingia kwenye dini, akaenda Pemba akakaa siku miezi mingapi, miaka mingapi, amerudi amekuwa shekhe. Sasa zile bangi zake bado yuko nazo. Sasa sisi tushangae kusikia maneno kama haya. Watu kama hawa watakiwa wazuiwe. Lau wakati wa daula ya Kiislamu hawa watu wanakamatwa, wanatandikwa bakora alafu wanawekwa ndani. Kwa nini unazungumza katika dini bila ilmu? Walikuwa wakifanya namna hiyo. Wale wanaozungumza visa qasasun, wanawachuoni walikuwa wakiwapeleka katika sehemu maalum, wanatandikwa, funga huyu qasasun. Na wale wajinga wanaozungumzia dini au wanatoa riwaya za uongo. Kwa hiyo Abu Ismail alikuwa anastahiki akamatwe, atandikwe bakora, afungiwe ndani. Ukae chini usome, alafu ndo baadaye ujiuseme, si ujisemee ovyo ovyo. Kwa hiyo kuwafanyia istihzai wanafunzi wanaosoma dini kwamba walelewa kimchere mchere, je, na hii nayo ni ridda? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu wakae katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, wafundishane Qur'ani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakifanya hivyo watateremkiwa na rahma, watazungukiwa na malaika na utulivu unawateremkia. Wewe unawafanyia istihzai kwamba wanalelewa kimchere mchere. Sasa wewe wafanyaje huko Mwanza? Kwa hiyo haya niwe niishi hapo, kwa sababu hizo CD nyingine sijazisikiliza. Mimi nimesikiliza CD mbili tu. Alafu Alakhi hapa amenikumbusha kwamba katika maneno anayozungumza anasema ametafsiri hadithi hata tarji'u ila dinikum ila dinikum, akasema ila jihadikum. Hatutaki ufahamu mwingine. Kwa huu ni ufahamu wako, na sisi hatuwezi kuchukua dini yetu kwako, kwa sababu wewe si mtu wa kuweza kuchukulia dini kwako. Wewe ni mtu jahilun murakkab adallu min himari abihi wa ummi. Nasallallahu alaihi wassalam. Tutakuwa tumefika mwisho hapa, kama kuna maswali ulizeni, lakini tumchunge na muda, saa 3 sasa kasoro, au hakuna haja maswali? Naam.
Katika kukufurisha kwake Faida, miongoni mwa hoja alizotumia ni kwamba kusema kwamba serikali yetu. Sasa pengine katika jibu huenda mtu kama yeye asifahamu, kwa sababu labda pengine kusema serikali yetu si kama kusema nchi yetu, kwa sababu serikali unakusudia kundi labda la watu wanaotawala kinyume na sheria Allah, pengine makafiri. Sasa haiwezi kuwa kwamba jawabu lake linajibiwa na Qur'ani pale ambapo Allah amewanasibisha manabii na kaumu zao ambazo kaumu zenyewe pengine ni wathaniyina, kwa mfano kaumu Nuh, kwamba kaumu Nuh wafanyia idhafa, ingekuwa kwamba hiyo ni ridda, ni kuridhika na kufuru, isingekuwa kwamba imezidi.
Nuhu amedhibishwa na jamaa zake, kadhalika Saleh na watu wake, kadhalika Lut, kadhalika Hud na watu wake, Ad. Ala kulli hali, isipomtosha haya, akiendelea tutaendelea, tutajua namna gani ya kumjibu, lakini sidhani kwamba ataweza kusimama na kuyajibu. Labda atoe fedhuli, akitoa fedhuli tutamwacha na ufedhuli wake. Akizungumza masuala ya kiilmu akababaisha babaisha, tutakwenda naye hivyo mpaka dakika ya mwisho biidhnillah.
Anasema tuombe tufafanulie kuhusu Somalia kwa ufupi, wanagombania nini? Naona ningekurudisha kwenye baadhi ya mihadhara niliyoifanya, maelezo niliyotoa, sababu nahisi kwamba nikizungumza nitachukua muda. Kuna mashehe wa Kisomali pia walisimamia ile jambo muda mrefu, ikawa fitna, wao wakisema ile ni jihadi. Walipokwenda wakirudi wakasema hamna jihadi, kwa sababu kwanza kuna vikundi vingi, alafu kuna mambo ya ukabila, watu wapigania ardhi kwa jina la Uislamu. Nadhani maelezo yake kwa sasa hivi itakuwa si rahisi kuyatoa kwa sababu inahitaji muda. Maana kunahitaji kueleza historia kwanza ilivyokuwa na majlisi mahakimu ilivyoingia, walivyofarikiana, mambo yalivyokwenda hivi, yani kuna utaratibu mrefu ambao nimeshauzungumza huko nyuma. Lakini kwa ufupi, kundi la Al-Shabaab wanawakufurisha watu wa serikali, kama ile serikali ya kikafiri, na wataka kuiondoa sehemu madarakani, na serikali wanaona kwamba hawa ni waasi, wanawapiga, na huku wakichukua msaada kutoka kwa nchi jirani na nchi nyinginezo, wakisaidiana na wao kupigana nao. Na hawa wengine wanapigana kwa sababu wanaona kwamba wakiwaacha itakuwa ni hatari mpaka katika nchi zao, kama Kenya na sehemu nyingine, wanaona kwamba ni hatari katika nchi zao na usalama wa nchi yao. Kwa hiyo wao wanaona hivyo, ndio maana wakawa wanawapiga na wanakushirikiana na Somalia. Na kuna malengo mengine tofauti na hayo, lakini hiyo ndio dhahiri inavyoonekana. Pia sema watubainishie wanaosema fulani kafa shahidi. Nasema haya ni maneno ya makosa, haifai kumkatia mtu fulani amekufa shahidi. Na Imamu al-Bukhari ameweka mlango katika sahihi yake akisema babu la yuqalu fulanu shahidi. Huu ni mlango unaozungumzia kwamba haisemwi mtu fulani ni shahidi, haitafaa kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huna wewe ushahidi wa kwamba huyu amekufa fi sabilillah katika shahada. Unatakiwa tu uzungumze kwa ujumla kwamba atakayekufa kadha atakuwa amekufa shahidi, au ukisema hivyo nahsabuhu kadhalika, au insha Allah. Usikate moja kwa moja kwamba huyu amekufa shahidi. Hapa anasema tunaomba utupe utaratibu tuweze kupata hiyo hard copy, yani hizo karatasi kwa faida zaidi na kudhibiti mambo. Inshallah mtapata, lakini nimejitahidi kuandika ili nikimaliza muhadhara iwe karatasi ziko tayari, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo inaweza kuchukua muda, itabidi nipangilie kidogo kidogo. Baadhi ya masaili yamekuwa namna hiyo, lakini mengi yamenishinda kwa sababu ya muda. Sema makhawariji wanafanya vitendo vya utekaji nyara na kupora mali za makafiri na Waislamu ili kupata pesa za kwenda Somalia. Vipi hili? Mali za watu ni haram kuzichukua bila ya tibi ya nafsi ya mtu, ikawa mtu anampora mtu mali yake kwa sababu kitu fulani, kwa sababu ya kwenda haji au kwa sababu ya kwenda jihad. Hili jambo halijapokewa katika Uislamu kwamba watu wanafanya namna hiyo, na vibaya zaidi utakuta wanachukua mali mpaka za Waislamu kwa sababu wanawakufurisha. Sheikh, vipi na saa zako kuhusu mtu huyu? Tukawatahadharishe watu. Kila mmoja anajua mazingira anayotoka na uwezo wake wa kielimu alionao. Kama una uwezo wa kutahadharisha na taaluma na elimu ulionayo na mazingira yako anaruhusu kufanya hivyo, basi ni jaiz, kwa sababu usije kadhani kwamba hivi ninavyozungumza mimi hapa Pongwe nikazungumza kwa wasaa, basi waweza kuzungumza naye mahali popote kama hivi ninavyozungumza mimi. Angalia usije ukaja hapa huna meno. Angalia mazingira unayotoka na uwezo wako wa kuzungumza na mahali ulipo, kwa sababu vitu vyote vinazingatiwa. Unaweza ukazungumza mahali ambapo kweli una watu na hakuna anaweza kubabaisha, lakini huna uwezo wa kielimu. Utakuja kubana katika mambo ya elimu, mara umekwama, subiri tupige simu. Kwa hiyo waangalia uwezo wako kimaarifa na mahali ulipo na namna ya kuweza kuzungumza na watu. Anauliza, je, Somalia, ndani ya Somalia wako masalafi? Naam, katika sehemu za Hargeisa huko kaskazini mwa Somalia Kuna sehemu inaitwa Hargeisa, wako masalafi wanafanya durusi zao huko, kwa hakuna mambo haya. Haya mambo hayo kwa huku upande wa kusini, lakini upande wa kaskazini huko kumetulia na watu wanaendelea na durusi zao kama kawaida na shughuli zao za maisha kama katika nchi nyingine. Itatosha kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.